Mtume Paulo anasema katika kujiangalia, ili chumvi ibaki na nguvu yake na nuru ibaki na nguvu yake, msiache kufanya bidii ya kusoma. Mmehitimu malezi ya upadre ambayo yalikuwa na asilimia kubwa na kazi ya kusoma na mitihani, lakini hamjaachishwa kusoma na mnahitajika kusoma zaidi kuliko ilivyokuwa wakati wa malezi kuelekea upadre. Msiache kusoma kama maandalizi yenu ya kutoa huduma nzuri kwa watu. Simaanishi kusoma kupata shahada, lakini kusoma kama maandalizi, uwe na huduma nzuri, uwe chumvi nzuri na nuru inayofaa kwa taifa la Mungu. Mfanye bidii ya kuonya na kufundisha. Ukiwa na maarifa na ufundishi, inakuwa ni kama chumvi isiyo na faida. Bado ni chumvi, lakini haina cha kukoleza. Ni wito wetu kukoleza, kuonya na kufundisha. Msiache kutumia karama mliopewa na mtakayopewa kwa kuwekewa mikono na sisi. Daima myatafakari haya na mkae katika haya na mtunze nafsi zenu. Hapo mtajiokoa nyinyi na mtaokoa na wote mtakaotumwa kwao. Mwishoni, ningependa